Tano. La kwanza tukamwambia Watanzania wanataka katiba mpya, kwa sababu katiba ya sasa ni ya chama kimoja, iliandikwa mwaka 1977, wakati huo Tanzania ikiwa nchi ya chama kimoja. Miaka ya 90 wakaipiga viraka, lakini nguo ni ile ile ya chama kimoja. Wakaipiga viraka kubadili vifungu viwili vitatu ili kutudanganya kwamba Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Lakini ukitazama vile vyombo vyote vya dola, polisi inaitumikia CCM. Ukweli ni lazima usemwe bila woga, na IGP ajitafakari, unawezaje ukawa na kura feki zimekamatwa mamia kwa mamia, maelfu kwa maelfu, hakuna faili hata moja la uchunguzi wa kura feki? Mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kazi namba moja ambayo jeshi la polisi imejipa ni kutumikia Chama cha Mapinduzi. Upuzi mkubwa. Usalama wa taifa ndio wataalamu wa huu mchezo wa wizi wa kura. Nao badala ya kulilinda taifa, kazi yao ni kusaidia Chama cha Mapinduzi. Watumishi wa umma, hivi sasa tuna jeshi kubwa la watumishi wa umma, wanakwenda misikitini, wanakwenda makazini, wanakwenda makanisani, kumbe ni wezi wakubwa, wameshiriki kuiba kura.
Ndio.
Nao watendaji kata, walimu na wengineo wanatumika katika wizi wa kura kisaidia Chama cha Mapinduzi.
Ndio watu wakoke walimu. Kweli kabisa.
Kwa hiyo tukamwambia la kwanza ni nini? Katiba mpya, ili tupate katiba ambayo kweli itakuwa ya kidemokrasia. La pili tukamwambia tunataka tume huru ya uchaguzi, aliyeshinda ashinde, aliyeshindwa ashindwe. Tushikane mikono, tupongezane, tujenge nchi yetu. La tatu tukamwambia, na hili lina maana kubwa kwa Rufiji, tunataka mageuzi ya jeshi la polisi. La nne tunataka uhuru wa kufanya siasa. Wakati ule mikutano ya hadhara imefungiwa pamoja na maandamano yamefungiwa. Na la tano na la mwisho tukamwambia, na hili pia linawahusu sana Rufiji, Rais Mheshimiwa, ponya nchi. Nchi inaugua hii. Utawala uliopita umeumiza watu. Kwa hiyo wenye kesi waliobambikiwa kesi za kisiasa na za dhuluma waachiwe huru. Wale waliofilisiwa wafidiwe, akaunti zilizoshikiliwa zifunguliwe, na waliopoteza ndugu zao una cha kuwalipa, basi angalau unda tume. Kila mkutano wa hadhara Rufiji lazima tuseme hiyo, tukija unda tume huru ya uchunguzi ili tujue roho za watu zilizopotea, haki ipatikane, walioyafanya haya wachukuliwe hatua. Mheshimiwa Rais akatujibu, na bahati nzuri haya alikuwa hayajibu tu kwenye vikao vya ndani na viongozi, hata kwenye matamshi yake kwa umma akajibu kwamba haya yote yanazungumzika, yanawezekanika. Na kwa hiyo watu wengi wakawa na matumaini. Inawezekana hata wewe ulikuwa nayo. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu wa Dar es Salaam, wanasema viongozi hivi, viongozi hivi. Nikamwambia kwanza jiulize wewe, moyoni mwako wewe kuingiwa na tamaa fulani na matumaini kwamba huu mchezo unaenda kubadilika. Rais Samia, tusifanye mchezo, amejaliwa, ana uwezo wa kuwafanya muone mambo yanaenda kufanya nini? Kubadilika. Akatujia kwa sauti ya upole na unyenyekevu kwamba ataleta tume huru Ataunda kamati maalum ya kuanzisha mchakato wa katiba mpya, na kwamba maandamano ameyaruhusu na mikutano ya hadhara, na kwamba kwa polisi anaunda kamati inaitwa ya haki jinai kwa ajili ya kufumua vyombo vya ulinzi na usalama, na baadhi ya kesi za mashehe na nini kadhaa, sio zote. Tukasema hapa tunaenda mazingira yatakuwa tofauti. Kumbe na hili kuna watu wanalipepesea macho hili. Kumbe Mheshimiwa Rais alikuwa anatuhadaa. Wazungu wana msemo wao wanauita accidental president, rais wa bahati nasibu. Yaani kwamba ulikuwa hujapanga, unalala unaamka, mwenzako amefariki, unaambiwa wewe ndio rais. Kwa hiyo rais kwa sababu alikuwa accidental president, akataka kwanza awe na kipindi cha kutosumbuliwa ili aweze kuishika nchi, ili aweze kuvishika vyombo. Kwa hiyo wapinzani akatuhadaa ili tupunguze makashkashi, akaleta falsafa yake ya maridhiano kwamba anataka kuifungua nchi. Kumbe moyoni mwake anajua kwamba hapa alikuwa anatupotezea muda tu. Kwa hiyo majibu tumeyapata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anatunafikia. Sasa tunafanyeje? Tushapata ushahidi. Na sasa hivi hata baadhi ya mambo ambayo hapa katikati yalitulia kidogo yameanza kurudi kwa kasi. Kwa hiyo lile dola ni kama linakunjua makucha yake. Sasa hivi utaratibu wa kuwabambikia kesi viongozi na wanaharakati umerudi tena. Hapa ninapozungumza na nyinyi Rufiji, aliyekuwa katibu mkuu, hapa ninapozungumza na nyinyi Rufiji, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Chadema, aliyekuwa katibu wa baraza la maaskofu TEC, Dr. Wilbrod Slaa amekamatwa, yuko ndani, dhamana hapewi, na leo ni siku ya 28 anashikiliwa. Mnajua kwa nini hapewi dhamana? Ni kwa sababu ule utaratibu wa kutumia polisi, wa kutumia kuwaweka watu mahabusu, kuwabambikia kesi ili kuwakomoa umeanza kurejea Tanzania. Miaka miwili iliyopita hapo katikati haya mambo yalipungua. Sasa hivi Rais Samia anakunjua makucha yake kupitia lile la Slaa. Rais anatuma ujumbe kwamba yoyote ataibuka, yeyote atasimama, ile silaha ya kubambikia kesi, ile silaha ya kumweka mtu ndani kwa muda ambao ataamua yeye na serikali yake. Sasa wananoa makali ya kisu na wako tayari kuitumia. Hayo ndio maliziano hayo. Na mimi nawasikia baadhi ya watu wanasema Slaa alitoka kwenye upinzani, Slaa alitamka hili ama lile, mwache aozee ndani. Hayo ni mawazo ya kipumbavu, kwa sababu mdhalimu wako akinyanyua upanga kuanza kukata mwanaharakati mmoja hadi mwingine, ni vizuri tofauti ndogo ndogo mzisamee, msimame imara kuwatetea watu wanaoshikwa. ACT Wazalendo tunasema mtu yoyote akikandamizwa hatutouliza huyu ni nani.
Awe CCM tutamtetea, awe Kafu tutamtetea, awe wa ACT Wazalendo mwenzetu tutamtetea. Ni lazima tusimame imara, huu dikteta unaoanza kutunyemelea tuudhibiti. Ndio maana kesi ya Dr. Slaa, sisi wenyewe ACT tukiongozwa na mimi katibu mkuu, tunakwenda mahakamani kila siku nikiwa Dar es Salaam, na kwenda ili kutuma ujumbe ACT tunaupinga udikteta unaoanza kutunyemelea. Hapa Rufiji, kwa jinsi vitisho vilivyokuwa vingi na nchi nzima inajua nini kinachoendelea hapa Rufiji, isingetazamiwa kwa yale yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tuwakute viongozi wetu na wanachama wetu mkiwa na moyo bado imara na hamjarudi nyuma. Hongereni sana. Na kwa kufanya hili mnatuma ujumbe kwa Chama cha Mapinduzi kwamba nyinyi mupo katika upinzani mkiwa mnamaanisha, na kwamba vitisho vyao, fedha zao wanazotumia kununua watu hazijawarudisha nyuma na bado mupo imara katika mageuzi. Hongereni sana Rufiji. Na mimi kama mtendaji mkuu wa chama nitafikisha salamu kwa wenzangu makao makuu kwamba tunafahamu licha ya kwamba majimbo mbalimbali yalipata madhila ya kila namna, lakini sote tunafahamu watu wa Rufiji walishughulikiwa zaidi. Lakini hali ambayo wana Rufiji nimewakuta nayo, nimewakuta viongozi wa jimbo bado wako imara, nimewakuta viongozi wa kata bado wako imara. Kwa hiyo watu wa Rufiji, ujumbe walionipa, hawajakata tamaa na wako tayari kuendeleza mapambano. Huo ndio ujumbe ambao ninatoka nao. Ninajua kwamba watu wa Rufiji, nyinyi kwa lugha ya vijana tunaitwa mmekamiwa zaidi, na ni kwa sababu ya aina ya mbunge mliye naye. Kwa hiyo tukisema tuwaachie peke yenu,
Kumekwisha
kwa lugha ya Bwana Bwege, hamtoboi.
kabisa. Kafariki na mwambie.
Kwa hiyo kwa sababu nyinyi wenyewe mmesimama imara, tukitaka tufanikiwe ni lazima kuanzia sasa habari ya Rufiji iwe ni habari ya pamoja, sisi na nyinyi. Na nataka kutangaza hapa, sababu na waandishi wapo, ili sio jambo la siri, kwamba kuanzia sasa kama kuna jimbo tutawekeza nguvu zetu zote, kama kuna jimbo tutalipa upendeleo wa kipekee, Rufiji itakuwa ni jimbo namba 1. Tunajua tukiwashika mkono wana Rufiji, tukiwaondolea unyonge, tukafanya kazi bega kwa bega, sio tu tutakuwa tunafanya kazi ya kujenga chama chetu, lakini pia tutakuwa tunatuma ujumbe kwa watesi wetu kwamba watu wa Rufiji sio wanyonge, watu wa Rufiji sio yatima, hawa wana baba, hawa wana mama. Kwa hiyo ninatangaza kwamba Rufiji tutaiweka katika operation maalum. Rufiji itakuwa ni jimbo lenye operation maalum, na operation hiyo mimi katibu mkuu, licha ya kwamba nimebanwa na majukumu mengi ya kitaifa, ninawapa zawadi wana Rufiji kwa jinsi mlivyonifurahisha kukuta uongozi wa jimbo na wale mliogombea uchaguzi wa serikali za mitaa Pamoja na viongozi wa kata bado mpo imara. Operation hiyo ya kata kwa kata katika kata zote 13 nitaiongoza mimi katibu mkuu. Ninaambiwa hapa Rufiji kuna magenge ya kiharamia hapa. Yaani CCM imeandaa genge lake, wanajiita wadudu.
Kweli. Haya.
Tutaanzisha operation maalum. Kama wao ni wadudu, sisi tunakuja na lungu, dawa ya kuua wadudu.